Akikagua gari zilizokamatwa zikisafirisha mchanga na mti wa mbuyu kinyume na sheria, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amesema tatizo hilo halipaswi kufumbiwa macho na serikali itahakikisha inawachukulia hatua kali wanaohusika na vitendo hivyo.
Sasa niseme kwamba maafisa wetu walio katika sehemu mbalimbali na wao sasa itabidi lazima watoke nje ya ofisi akiongozwa na mwenyewe mkurugenzi, ili kuona kwamba tunafanikiwa katika kupambana nao hawa. Tukikaa maofisini wataweza kutupiga chenga. Kwa mfano, gari hizi ambazo tumekamata leo asubuhi zina vibali, lakini sasa wametumia vibali sivyo. Mchanga ulikuwa unakwenda sehemu nyingine, lakini wao wamekamatwa Dunga. Kwa hivyo ina maana haya ni matumizi mabaya, na ndio maana sasa tutaendelea kuyafuatilia magari si katika mashimo peke yake, barabarani, na tutakuwa tunasimamisha mara kwa mara.
Msimamizi wa sheria za misitu Haji wa Haji Hassan na mkurugenzi idara ya misitu Sudi Mohamed Juma wamesema gari zimekamatwa katika doria zinazofanywa baada ya kutiliwa wasiwasi kuwepo kwa vitendo hivyo vya uhujumu wa rasilimali hizo katika eneo la Mkwajuni.
Yamekamatwa juzi usiku Mkokotoni, maeneo ya Mkwajuni, baada ya kuamua tumevunja kambi ya maaskari wa jumla, magari kupenya. Nimepata taarifa na nimeweza kwenda kukamata hayo magari matatu nikiwa niko peke yangu.
Na kusafirishwa kinyume na utaratibu. Lakini pia kuna magari mawili haya hapa ambayo sasa yameingia leo ambayo vile vile yamechepusha mchanga na vibali vyao ilikuwa wapeleke katika maeneo mengine, lakini mchanga umekamatwa katika maeneo mengine. Kwa hiyo mheshimiwa,
Gari hizo zilizokamatwa zimehifadhiwa idara ya misitu Maruhubi baada ya wahusika kukimbia kusikojulikana. Mimi ni Afua Hamad wa ZBC.